Na seneta mteule wa chama cha KANU Ziporah Kittony ametangaza kustaafu kutoka siasani. Kittony amekuwa katika chama cha KANU siku nyingi na aliwahi kuteuliwa kuwa mbunge maalum katika bunge la nane. Kadhalika aliwahi kuwa mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kwa siku nyingi. Elvis Kosgey na taarifa zaidi.
Atakunyoshea baraka. Wewe ni mtu wa maana katika dunia mama.
Baada ya miaka mingi na tajriba pevu katika siasa, hatimaye seneta maalum Daktari Ziporah Kittony aliamua kuangusha ratili katika bahari ya siasa. Wa mbali na karibu wote walikuwa hapa kumpa mkono wa tahania kutokana na jitihada zake za kipekee.
Na Ziporah si mzee, mimi ni mzee kumshinda. Kwa hivyo hawezi kusema kwamba anatoka kwa siasa kwa ajili ya uzee. Aangalie bunge, kuna wazee wengine wengi na miaka mingi kumshinda yeye.
Kumbuka Ziporah as my former national chair nilipokuwa province for 11 years. Nitamkumbuka as a great women leader in the women movement, a very principled lady, my role model, my sister, a woman of faith, a woman who believes in prayer, a great mother, a great grandmother, a great businesswoman.
Na sasa nafikiri wamama wameshaelewa their rights, and therefore I think I have done my work. And I think it is very important that you give other people a chance to also demonstrate what they can do.
Maendeleo ya wanawake kwa jumla, wahubiri amani wakati huu wa siasa.
Muda uliosubiriwa na wengi kwa hamu kuu kajiri, Daktari Kittony akawa na haya ya kusema.
Sitawacha kabisa. I can serve in any other capacity as a consultant, especially on women issues, because women are in my heart and I have a passion for women.
Mbali na kustaafu, Bi Kittony amesisitiza nafasi yake katika KANU bado ipo na atakuwa mstari wa mbele kutetea nafasi ya wanawake.